La nyumbani. Ya ndugu mtazamaji wa ABEDI TV, Jicho la Nyumbani, kwa mara nyingine tena nimekuletea kipindi chako pendwa cha Mila na Desturi, ainisho ya kabila lako. Utajua mengi sana kwa ajili ya kabila la Kifuliru. Leo tuko mjengoni kwa ajili ya kujua Wafuliru walitoka wapi, nini wanachokifanya, mila yao inasema namna gani, na kama uko Mfuliru ulikuwa hujui kabisa mila ya Kifuliru, na mimi utafaidika kupitia ABEDI TV. Lakini pia inawezekana huko wa kabila tofauti na Kifuliru, lakini utajua Wafuliru nao wanafanyaga nini kwenye mila yao. Ya niko na mzee wangu hapa, mutafahamu kwa majina yake. Shikamoo mzee.
Marhaba, ujambo?
Si jambo mzee wangu.
Asante sana.
Ya karibu tena kwenye mjengo wetu ya ABEDI TV.
Ndio, tumeshakaribia. Ndio,
Wana ABEDI TV, watazamaji wa ABEDI TV wangependa kufahamu kwa majina.
asante sana. Mimi kwa majina naitwa K Fidel Kibonge. Mimi ni Mfuliru ambaye nimezaliwa na baba anaitwa Gabriel. Huyo Gabriel amezaliwa na Kibonge, Kibonge amezaliwa na Kishebuzi, Kishebuzi amezaliwa na Mbata, Mbata amezaliwa na Nakijumbi. Huyu ni wa ukoo wa Nakijumbi katika Wafuliru.
Asante sana mzee wangu kwa kujitambulisha, lakini kwa mengi zaidi tungetaka kujua, watazamaji wa ABEDI TV wangetaka kujua chimbuko ya Wafuliru walitoka wapi hadi wakaja kujikuta kwenye ardhi ya DRC.
Ndio. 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 Asante sana.
Ndio.
Kwanza kabla ya kuingia kwenye story, niweze kuwashukuru kwa kuweza kuandaa haya mazingira, hususan hiki kipindi, ili kwamba tuweze kuelimisha wale ambao labda wanadharau, labda hawajui mila na desturi za Wafuliru.
Ndio. Ndio.
Lakini pia ni kupongeza kwa sababu kwenye kutamka hilo neno Kifuliru, walio wengi huwaga wanasema Kifulero, wale ambao hawafahamu kwamba ni Wafuliru.
Okay.
Yaani kabila ni kabila la Wafuliru, sio Wafulero.
Na kwanza mimi nilibahatisha tu, kumbe nilikuwa kwenye halali.
Umebahatisha. Ndio.
Okay.
Yaani ni kabila la Wafuliru.
Okay. Okay.
Na niseme tu kwamba hili kabila, kama ulivyotaka kujua kwamba chimbuko lao liko wapi, walitoka wapi, ni kwamba Wafuliru ni Wabantu ambao walitoka Rwindi.
Ndio. Rwindi.
Na tukisema Rwindi, hiyo ni collectivite ambayo inapatikana Mwenga.
Okay.
Lakini labda hapo hapo labda watazamaji watataka kujua ilikuwa kuwaje mpaka wakafika hapo Rwindi.
Wakafika Rwindi. Ndio.
Kufuatana na story na mambo yaliyopita, watafiti wanasema kwamba Wafuliru walitoka Sudani.
Okay.
Sudani baada ya kuonekana huko Sudani wakaanza kushuka. Kama tunavyojua kwamba watu wa zamani walikuwa ni watu ambao hawana makao ya kudumu. Ni watu ambao walikuwa wanakaa sehemu, baada ya kukaa sehemu wanajikuta hapa labda malisho ya mifugo yameisha au yamepungua, au labda ardhi imeisha rutuba, walikuwa wanalazimika kuweza kutoka sehemu na kwenda sehemu nyingine.
Kuna sehemu nyingi.
Ndio watu wa zamani walikuwa hawana makao kamili. Kwa hiyo sasa Wafuliru na wenyewe kama nilivyosema kwamba ni Wabantu, wakatoka Sudani wakaingia mpaka Afrika ya Kati. Kutoka Afrika ya Kati, katika hiyo hiyo hali ya kutembea tembea, wakajikuta wapo Bunyoro.
Okay.
Nikisema Bunyoro hapo ni Uganda, na huu ni ufalme mwingine.
Okay.
Lakini pia niseme kwamba kwenye huu mchakato wa kutembea hapa katikati, si kwamba walikuwa wenyewe, hapana, walikuwa wanatembea na kabila zingine
Okay.
kama vile Wanande, Wahunde, Washi na kabila zingine za huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Okay.
Lakini pia kitu ambacho siwezi nikaacha kukikumbusha wale ambao labda walikuwa hawajui, katika makazi ya Wafuliru, baada ya kufika sehemu au tangu zamani, Mfuliru alikuwa anakaa sehemu yeye na familia yake. Yeye kama ana watoto sijui wangapi na watoto wameshazaana, walikuwa wanaonekana wamekaa kwenye mlima sehemu fulani hapo hapo na mifugo hapo hapo, pamoja na sehemu ya kulima.
Okay.
Na kwenye jengo hapo niweze kusema kwamba Mfuliru ni mtu ambaye alikuwa anakaa kwenye nyumba ya msonge.
Ina maana ni nyumba ya mviringo inajengwa, afu udongo unaweka juu, unaweka nyasi.
Yeah, okay.
Humo ndo Mfuliru alikuwa anaishi wa zamani. Lakini pia mle ndani ungekuta mna vyumba viwili, ama niseme kuna chumba na sableni.
Okay.
Chumba ambacho kwa Kifuliru wanasema ibanda, iwe ibanda, ibanda no bululi. Yaani kusema bululi ndo sableni sasa salo bululi.
Ndo sable. Okay. Okay.
Yaani wakwambia kwamba utagwejere mu bululi, yani usilale kwenye saloni. Ndo saloni hiyo.
Ah. Okay.
Lakini ibanda wengine wanasema kisika, sawa. Yani hivyo vyote ni vyumba. Yani ni mtu ambaye alikuwa anajenga nyumba yake ya vyumba viwili, yani chumba cha kulalia, lakini pia na chumba cha kuweza kupiga baraza, yani ndo sableni.
Yeah, okay.
Na kwenye historia walivyofika hapo Bunyoro, hapo Uganda, wakalazimika kuweza kufanyeje, kuweza kuendelea na safari yao. Wakatoka hapo wakaingia mpaka, wakavuka mpaka wakaingia katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mpaka wakajikuta wako hapo Rwindi.
Rwindi.
Hiyo Rwindi kama nilivyosema ni collectivité ya Rwindi, inapatikana mu territoire ya Mwenga, Kivu ya Kusini.
Okay.
Miongoni mwa territoire ambazo ziko katika Kivu ya Kusini, Mwenga nayo ni miongoni mwa hizo territoire, tuseme hivyo, huko wanaita wilaya.
Okay.
Lakini pia niseme kwamba baada ya kujikuta sasa wako Rwindi na katika kutembea tembea malisho ya mifugo na nini na nini, mmoja wao akasafiri kwenda kutoka huko Rwindi kuingia maeneo ambayo yeye alikuwa hayajui, akajikuta yuko Lemera.
Okay.
Na huko Lemera alipojikuta huko, moja kwa moja hapakuwa na mtu mwingine yeyote yule, na akawa ni mtu wa kwanza kabisa kuingia katika teritwari ya Uvira. Na inasemekana kwamba hapo zamani teritwari ya Uvira ilikuwa inaitwa ni teritwari ya Wafuliru.
Okay.
Na moja kwa moja alikuwa ye mwenyewe baada ya kuona mazingira akayakagua, akayapenda, akarudi, wakaitana mpaka wakajikuta tayari wameshafika katika nchi ya Uvira.
Okay.
Na ilikuwa inaitwa nchi ya Uvira kwa sababu yani wao ndo walikuwa watu wa kwanza kabisa kuweza kukanyaga kwenye ardhi ya Uvira.
Ya Uvira. Okay.
Na moja kwa moja hapo ikaonekana kwamba waanzishe maisha yao ya kawaida kwenye kilimo. Kama tunavyojua, Mfuliru ni mtu ambaye analima miogo kwa ajili ya kuweza kupata ugali, na kwenye chakula kabisa cha asili cha Mfuliru, yani ugali kabisa, hapo ndo anakuwa wa mhogo.
Ugali wa muhogo.
Yani bila kula ugali, hata walio wengi hao ambao ni watu wa miaka iliyopita, yani kama hajagusa kabisa tonge, yani hapo hajala.
Ugali wa muhogo na nyandore.
Na nyama bohena ndore sawa na kashongo na dekere mulunda, yani hizo ndo mboga kabisa za kiasili.
Mboga za asilia. Okay.
Lakini kwa sababu hapo zamani Mfuliru ni mtu ambaye alikuwa na vitu vingi, alikuwa na mifugo, alikuwa na nyama. Kwa hiyo zaidi sana walikuwa wanaheshimu niyo nyama, yani nyama na ugali.
Okay.
Hapo kabisa nasikia amefika. Hata kwa sasa kuna baadhi ya wengine hata ulete chakula gani, sijui wale, sijui nini, vyakula vyenu vya kisasa, kama hajagusa tonge baba, yani hapo bado hajasikia chochote.
Ugali. Tonge. Mfuliro ya kula hapo.
Bado hajakula. Lakini pia baada ya hapo alikuwa pia na kinywaji, alikuwa analima ndizi, hii migomba.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa baada ya kuweza kutumia chakula wakati ambapo anapumzika kama na marafiki na nini na nini, alikuwa anatumia aina fulani hivi ya kinywaji ambayo ni pombe ya asili, ile kasiksi ile sisi tunaita mgomba.
Kasiksi, okay.
Yani hiyo aina ya pombe ni pombe ambayo inatengenezewa kupitia ndizi.
Okay.
Alafu wanakamua, wanaweka sehemu, labda baada ya siku moja siku mbili anaenda na hiyo, na hata kwenye sherehe hiyo ndiyo pombe ambayo Mfuliru alikuwa anatumia, ile kasiksi ambayo sisi tunaita mgomba. Lakini pia hata kwenye sherehe mbalimbali, labda ameoesha, labda anataka aongee neno fulani kwa mtu fulani, kwa sababu kwenye asilia Kama kabisa kuna neno la maana ambalo ni la msingi unataka kuongea na mtu mwingine, huwezi tu ukaongea hivi hivi bila kitu chochote.
Okay. Mm. Mm.
Ni lazima uweze kakinywaji pale, alafu baada ya kugusa ndo mnaanza maongezi.
Lazima kuwe ka kinywaji pale. Okay. Okay.
Na muda mwingine katika hiyo hiyo kugusa unajikuta maneno yamekuwa mengi, mpaka mwingine alikuwa hana kabisa ratiba, unakuta wanapeana vitu, nimekupa na ng'ombe, nimekupa na nini, mambo kama nayo.
Mm. Mama amechemka.
Kwa hiyo hiyo ndio mambo ya Mfuliru.
Okay.
Kwa hiyo basi baada ya kuweza kufika hapo, kama nilivyosema, ni kwamba katika hiyo teritwari ya Wafuliru kama walivyokuwa wanaiita zamani, palikuwepo na mwingiliano wa watu, baadhi ya watu pamoja na maendeleo, watu wa nchi jirani walianza kufika pale, watu kutoka Burundi, kutoka Tanzania, kwa sababu ukiangalia hata kwenye hali halisi ya mambo ni kwamba teritwari ya Uvira inapakana na nchi mbili.
Mm. Mhm.
Kuna nchi ya Tanzania ambayo tuna
Tunapakana kupitia bahari ya Tanganyika.
Tanganyika ndo inatugawa pale, lakini pia kwa upande mwingine kuna Burundi kupitia mto Ruzizi kuanzia pale Gatumba mpaka unapandisha mpaka huko Kamanyola.
Mm. Mm. Ruzizi. Mm.
Lakini pia ni kwamba kwa wale ambao hawafahamu Uvira, niseme tu kwamba watu wengi ambao wanakaa katika teritwari ya Uvira wengi ni Wafuliru.
Mm. Okay.
Yaani Wafuliru kabisa ndo asilimia kubwa,
Yani pale ni kwao.
ndo kwao.
Okay.
Yaani wengine ndo wanakuja wanaungaunga tu, lakini Wafuliru pale ndo wengi. Lakini pia tukiangalia pale mazingira ni kwamba kuna milima mingi sana.
Mhm.
Yaani teritwari ya Uvira ni teritwari ambayo imejawa na milima.
Mm.
Mabonde ndiyo yamo, lakini ni kwamba ni madogo sana, kama vile kuanzia tu pale pale Makobola, ukisema ushuke Makobola unaingia pale Uvira, Uvira unashuka mpaka Kala, Kala unatamka pale unafika Kiliba, Kiliba unafika Sange, Sange unafika Bwegera, Bwegera unafika Luvungi, Luvungi Katogota, na pale Katogota ndio tunapakana sasa na teritwari ya Walungu, kwa sababu kuna mto pale unaitwa Luvivi.
Okay. Okay.
Ukivuka pale kutoka Katogota unaingia Kamanyola, hapo nakuwa umeacha hii teritwari.
Mm.
Kwa huku chini kote ndo unakuta kuna kama vile kabonde, lakini kwa juu kote kule, yani ukisikia Lemera, ukisikia huko Kitoga wapi, yani huko kote ni milima tu.
Kabonde. Mm. Milima.
Na wakaaji wa kule kote ni Wafuliru. Hata kama ukifika kwa mbele kidogo unakuta kuna baadhi ya kabila zingine kama vile Wanyindu, kama vile Wabembe wanakaa nao kule kwa juu na tunapakana.
Mm.
Kwa hiyo kiufupi hivyo ndivyo Wafuliru walianza kuonekana katika teritwari ya Uvira kutoka huko walipokuwa wakiishi. Lakini kufatana na hali ya watu wa zamani, walikuwa ni watu wa kutembea tembea mpaka wakajikuta pale pale Uvira.
ABEDI TV, jicho la nyumbani.